Okay, mambo vipi mwana taarifa.com, na hii ni The Info Box ya hapa hapa taarifa.com. Okay. Kwa siku ya leo nataka twende tukaangazie siku ya wanawake duniani ambayo ilianza kutokana na jitihada za wanawake 15,000 mwaka 1908 ambao waliandamana mjini New York, Marekani, wakidai kupunguza muda wa kufanya kazi, ujira na kuridhisha haki na ya kupiga kura kwa wanawake. Na kilikuwa ni chama cha kisoshalisti cha Amerika kilichotangaza kuwa ni siku ya kwanza ya kitaifa ya wanawake mwaka mmoja baadaye. Na wazo hili lilikuja kuwa kwamba ni siku ya kimataifa kwa wanawake kwa mwanamke ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Clara Zetkin, ambapo alipendekeza wazo hilo mwaka 1910 katika mkutano wa kimataifa wa wafanyikazi wanawake huko Copenhagen, Denmark, ambapo kulikuwa na wanawake 100 kutoka nchi 17 na walikubaliana kwa pamoja. Na kwa mara ya kwanza ilisherehekewa mwaka 1911 Australia, Denmark, Ujerumani na Switzerland, na sherehe 100 ilifanyika mwaka 2011. Na tunafahamu tarehe 8 March ndio siku yenyewe ya wanawake duniani ambayo huwa inaadhimishwa. Na katika siku hii wanawake wanakutana na wanajadiliana kuhusiana mafanikio ambayo wameyapata katika sekta mbalimbali, changamoto wanazozipitia na jinsi ya kukabiliana nazo. Na kauli mbiu ya siku ya wanawake duniani kwa mwaka huu ni dijitali, uvumbuzi na teknolojia kwa usawa wa jinsia. Kwa kauli mbiu hii tunaweza kuona kuwa ni umuhimu wa ujumuishi wa wanawake katika masuala ya teknolojia na uvumbuzi ili kuwawezesha kuendelea kutimiza ndoto zao katika nyanja mbalimbali. Mara nyingi wanawake wamekumbwa na unyanyasaji katika sehemu za kazi, biashara, elimu na hata ndani ya ndoa. Na ni wakati sasa kwa jamii kuungana kwa pamoja, wanawake kwa wanaume na jamii kwa ujumla, kuwawezesha wanawake na kusimama nao. Na tuache tu ile dhana kusema kwamba mwanamke ni kiumbe dhaifu katika jamii na kwamba tuamini kwamba anapopewa nafasi anaweza kufanya mambo makubwa. Na hivyo basi katika kipindi cha wanawake kwa mwaka huu na siku ya wanawake hiyo tarehe 8 March, hiyo ni siku ambayo unakwenda kuyatazama mafanikio ambayo wanawake wameweza kuyapata katika sekta tofauti tofauti na katika maeneo tofauti tofauti. Na kwa Tanzania tunaendelea kujivunia kina mama mbalimbali kama vile mheshimiwa ambaye ni mstaafu sasa, spika wa bunge Mama Anne Makinda, akiendelea kuwa ni kiongozi katika maeneo tofauti tofauti duniani, tunaendelea kujivunia yeye. Lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiendelea kupeperusha vyema bendera, akiendelea kutuwakilisha wanawake katika sekta ambayo yupo, katika nyadhifa ambayo yupo. Lakini Mheshimiwa Jokate Mwegelo akiendelea kupeperusha vyema bendera katika uongozi ambao ameendelea kuaminiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nyadhifa ambayo yupo, na viongozi wengine wengi wengi ambao ni wanawake. Lakini katika burudani, mwanadada Zuchu, mwanadada Nandy kwa mwaka 2023, mwaka 2022 na kuendelea, amekuwa na mfululizo wa matukio tofauti tofauti akiwa na record label yake ambayo ameianzisha na akiwa amemsign mwanamke mwenzake Yami. Yaani ni mambo ambayo tunaendelea kujivunia kama wanawake, na wanawake wanapaswa sana kuendelea kujivunia wanawake ambao wanaendelea kupeperusha vyema bendera katika maeneo haya. Lakini wako wanawake katika sekta tofauti tofauti na maeneo tofauti tofauti, kama vile katika uigizaji wapo kina dada kama vile Irene Uwoya, Jacqueline Wolper, Aunty Zekeli na wengine wengi, madirector, story writers, kina la Matalea, naendelea kujivunia wao. Na wapo wanawake tofauti tofauti, wanawake na wasichana wadogo kama vile Abigail Chams akiendelea kufanya mambo tofauti tofauti ambayo ni anaendelea kuleta hamasa kwa jamii. Hivyo kama wanawake wanaendelea kusapotiana katika maeneo tofauti tofauti. Na kwa Tanzania kwa mwaka huu, mheshimiwa ambaye ni waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, Dr. Dorothy Gwajima, yeye amesema kwamba kwa mwaka 2023 vazi ambalo litavaliwa katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani itakuwa ni batiki. Na alisema hayo Machi 1, na alisema kwamba ni vema kuendelea kuwasupport wanawake ambao ni wabunifu katika nyanja hizo ambazo wapo. Na kwa upande wake akasema kwamba serikali imeona vema na akapendekeza kwamba vazi la batiki litakuwa ni vazi maalum ambayo itavaliwa siku ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani March 8.
Langu jina ni Loveness Lois, napatikana pale Instagram kama Miss Love underscore 22, lakini ni vyema sana wanawake tukaendelea kusapotiana, wakaendelea kusapotiana katika maeneo tofauti tofauti ili kuweza kushikana mkono na kufikishana mahali ambapo naweza tukafika na dunia ikasema inajivunia wanawake. Until next time, hii ni Taarifa Info kutokea hapa taarifa.com. Pia inapatikana pale Instagram kama TZ Taarifa. Endelea kutufollow kwa vipindi vingine vingi vizuri. Until next time, I salute you.